Asante sana, naomba tuketi. Chamgei, chamgei. Ilosno Yesu, Ilosno Yesu. Bas, kikureno Arap Kindiki, abunu Tharaka Nithi, achami Jesu, awendi Kipsangwet en kayanet. Bishop Dr. Paul Korir na maaskofu ambao wamekuja pia kukuwa pamoja na sisi, Bishop Ernest Ngeno na Bishop Owuor, tunashukuru sana kufika hapa siku ya leo. Nataka nishukuru viongozi wa hapa, mkuu wa utumishi wa umma Mheshimiwa Felix ambaye ni mmoja wa wazee wa area hii na Mwanglikana. Nishukuru ndugu yangu DL Langat ambaye pia ni rafiki yangu ya miaka mingi, ambaye pia ako hapa na ni patron wa project ya leo. Nishukuru viongozi wa siasa ambao wako hapa, Governor Sang ambaye amesema alikuwa mwanafunzi wangu na ni kweli, na nishukuru pia MPs wetu akiwa hapo mheshimiwa wa hapa Jose na waheshimiwa wale wengine wa Nandi County wote, they are my friends, na Senator Cherargei wote. Mimi ni mtu ya area hii. Unajua hii sehemu ya Kapsabet ni karibu na Eldoret, na mimi kwa zaidi ya miaka 8 nilikuwa mtu ya Eldoret hapa. Niko na historia mrefu. So huyu Senator Mandago ni mtu ya area yangu, huyu Oscar Sudi ni mtu ya area yangu. Kwanza maneno ya Sudi sitaki kusema hapa, nikisema atazama, kwa sababu huyu nimemuona akikua. Sitaki kusema mambo ile alikuwa anafanya akiwa mdogo, lakini siku hizi amekuwa muungwana. Mheshimiwa Sudi na hao viongozi wote unaona hapa ni watu tumefanya kazi pamoja. So siku ya leo sitaki nichanganye hiyo maurafiki nimehesabu yote na hiyo historia nimehesabu, sitaki nichanganye na madhumuni ya leo. Madhumuni ya leo, mimi nimekuja hapa, najua Askofu Korir rafiki yangu alikuwa amenialika siku ile niliitwa pale Lessos National Polytechnic. These leaders wa Nandi walikuja wakiongozwa na governor na MPs, wakaniita pale kwa graduation. Tukapatana na bishop akanialika siku ya leo, na sikumwambia nitakuja, nilimwambia nitaona kama itawezekana. Na ni kwa sababu nilisema hivyo, ni kwa sababu mimi sasa katika hii ofisi mimi sina diary. Diary yangu inategemea diary ya rais. Sababu rais anaamuka anasema leo fanya namna hii, kesho fanya namna hii. So siwezi kukuambia ati sasa Novemba sijui mwaka gani mimi nitakuwa hapo. So itategemea. Na wakati niliona hii siku imekaribia, mimi nilikuwa nimejipanga kutumana, kwa sababu Bishop Korir ni rafiki yangu na alikuwa ameniuliza wakiwa na Governor Sang nikuje. Ilikuwa nitumane. So wakati nimepanga kutumana, sasa ule mwenye dari akasema hapana, enda Kapsabet. So wewe my brother Felix na wale wengine hapa wananisifusifu hapa vile nimefanya vizuri kufika, msinisifu. Nilikuwa nimepanga kutumana. Kufika mwenye amefanya nifike ni rais. So mshukuru rais kwa sababu yeye ndiye amesema nikuje hapa leo, but I would have still sent my contribution. Mambo ya maendeleo kwa njia ya ufupi sana niseme ya kwamba hao viongozi wamekuwa kwa rais na wamepanga mambo tofauti tofauti ya barabara, ya stima, ya maji, ya afya, masoko na mambo ya hapa Nandi County. Najua uchumi wetu ulikuwa umepata matatizo kidogo, lakini sasa umeanza kuonyesha dalili ya kuimarika, na Mungu tunamshukuru kwa sababu amesaidia rais wetu na sisi zote ambao tunamsaidia kupata suluhisho ya baadhi ya matatizo ambao yalikuwa yanasumbua uchumi wetu. Na kwa hivyo sasa ndio unaona mambo ya maendeleo kuanzia sasa tuko na uwezo wa kurekebisha maneno ya barabara ambazo zilikwama zaidi ya miaka 8 iliyopita. The roads that we are resuming constructing this year stalled 8 years ago. That is how difficult our economy has been. They stalled during the time of President Uhuru Kenyatta when William Ruto was deputy president 8 years ago. It has taken us 8 years because when the president William Ruto was elected, hiyo sasa ndio ilikuwa peak ya matatizo ya uchumi. There was a crisis everywhere. There was no money to do a road. Hakuna pesa ya stima, hakuna pesa ya maji. Mungu ametujalia katika hii miaka 3 ambayo imepita tukiongozwa na rais, mambo mengi yameanza sasa kuimarika. Tumeanza kuona bei ya bidhaa muhimu imeanza kuteremka kiasi, hata kama bado haijafika mahali tungetaka ifike. Ile unga ilikuwa 250, 230, sasa iko hapo 130 hapo, na bado tunaisukuma iteremke chini ikuje less than 100 shillings, ndio wananchi wengi wapate chakula. Imetubidi tutumie pesa mingi ya serikali kuleta chini bei ya mbolea ambayo ni muhimu katika kukuza mahindi ya kutosha. Hiyo mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500, na tunapongeza rais kwa hiyo fertilizer subsidy, imesaidia sana kupunguza njaa na kupunguza pia bei ya unga ambayo inatumika na familia nyingi kama chakula. Mambo ya sukari, tumeanza kudhibiti sekta ya sukari, tumeongeza production ya sukari kutoka metric tons 500, 500 million metric tons. We've now reached 800 million metric tons. We are almost closing the gap to self-sufficiency in sugar production. Baadhi ya wakulima wameanza kupata mapato zaidi. Kahawa inaendelea vizuri, sukari inaendelea vizuri, majani chai yamekuwa yakiendelea vizuri, lakini kwa sasa hivi tuko na matatizo ya bonus. Ile malipo inafikia mkulima ya bonus, na mimi nakubaliana na viongozi wenu akiwemo Senator Cherargei na governor na senator na hao viongozi wengine wote kutoka sehemu hii ya West of Rift Valley. Tuketi chini kama viongozi, tutafute suluhisho ya tatizo ya hiyo bonus vile imeenda chini. I want to assure you, because agriculture reforms have been delegated to me by His Excellency the President, I am going to take up the issue of tea to make sure that we resolve the bonus problem. We will find a solution. Mheshimiwa Cherargei, you don't have to, let's get a solution. Tuende tu polepole, tutapata suluhisho.
I know you mean well and I know you are speaking on behalf of these farmers who are not getting what they should be getting. Kwa hivyo tutapata suluhisho. Kazi ya viongozi ni kuleta suluhisho. We will find a solution. Kwa hivyo nitaitana hivi karibuni tushughulikie hiyo mambo ya majani chai. Ile project zote zimekwama miaka mingi, nimeeleza sababu, na kwa sababu rais ametuongoza sasa, uchumi wetu umeanza kupata udhabiti. We are rolling out a very, very robust development program for roads, electricity, markets. Na kazi yangu kama naibu wa rais ni kusaidiana na mawaziri, ma PSs na wale watu wengine tumepewa majukumu kuhakikisha kwamba ule mwelekeo rais ametupatia unatekelezwa, kwa sababu rais kama kiongozi wetu kazi yake ni kutupatia mwelekeo na mawazo ya kijumla, strategic leadership. So mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi ya kufuatilia miradi yetu ya Nandi County, ya barabara, ya stima, ya maji, ya masoko, ikiwemo hiyo 50 million Mheshimiwa Jose amesema rais ametoa hapa ya KMTC, ikiwemo hiyo kilomita 7 ya lami ya Kapsabet Town, all those projects. Sasa rais ametoa mwelekeo, mzigo sasa ni kwangu kama msaidizi wake kufanya kazi na viongozi wenu kuhakikisha kwamba hiyo amri ya rais na hiyo mwelekeo imetekelezwa. And I want to assure you I'll do my best to make sure that in the remaining 2 years before we go to the next election, we will have pushed forward a lot of development projects in Nandi County so that we can account for the 5 years that we were given by the people of Kenya. Kwa hivyo, kwa sababu leo sio siku ya mambo ya projects za county, mimi nimekubaliana na viongozi wenu, governor, senator na MPs na MCAs, nirudi hapa kwa mambo ya kufuatilia projects ya serikali, na wameniambia nikirudi nirudi siku 2 hapa Nandi County. Nirudi nisirudi? Mmenikaribisha? Mmenikaribisha? Sasa hiyo siku ndio tutaeleza vizuri what we are doing, what is complete, what is pending, and what we are doing to complete what is not complete. Ama namna gani? Alafu hiyo mambo ingine tutaongea siku hiyo. Wacha tu niseme ya kwamba kwa wale ambao ni viongozi, tuchunge sana matamshi yetu. Mheshimiwa Rais amefanya bidii sana kuhimiza na kuleta umoja wa taifa letu la Kenya. Kama kiongozi wetu amefanya bidii kuhakikisha kila sehemu ya Kenya wanajisikia wao ni sehemu ya maana ya Kenya, isipokuwa mtu amezaliwa wapi, ni wa kabila gani, ni wa dini gani, ni wa rangi gani. Kwa hivyo mimi nawaomba wakati tunafanya mambo yetu, shughuli zetu kama wanasiasa na viongozi, tusiumize hiyo bidii ambayo rais ameweka kuleta taifa pamoja. Na mambo ya huko mbele, ule mtu ule anajua peke yake ni Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anajua. But for now we remain focused in doing the right thing, building our country, accounting for our time in office, and supporting our president, who is the vision bearer and the carrier of our country's unity. We support him to deliver. Alafu hiyo mambo ingine huko mbele tunaachia Mwenyezi Mungu. Ama mnasemaje watu ya Nandi? Si namna hiyo jameni? So tusichemshe dunia hii sana. Sijui nani atakuwa nini siku gani, sijui mwaka gani nani hatakuwa. We don't know.
Acha tu tufanye ile Mungu ametupatia saa hii. Mambo ya kesho Mungu atatusaidia kuamua. Na hakuna wakati taifa letu limekosa uongozi. So we'll get good leaders now and in the future. Sijui kama tunaelewana watu ya Nandi. Na tutaendelea hivyo. Mimi nawaomba tuendelee kuombea rais, ako na mzigo mkubwa wa kubeba taifa letu mbele. Kila mtu anamtegemea, wakulima wanamwangalia, walimu wanamtegemea, madaktari wanamtegemea, watoto wanamtegemea, akina mama na wazee vile vile. Na mimi saa ingine nashangaanga. Hata siku ingine nilikuwa namwambia, unajua Mheshimiwa Rais, mimi sijui how you manage this thing, kwa sababu unajua wale sisi wengine jambo ikikushinda unajua utaambia rais. So yeye hapa duniani hana mtu ya kuambia chochote. So tumuombee, kwa sababu ule peke yake anaweza kumnusuru kama ako na kitu ambaye hawezi tatua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ama namna gani? Si nyinyi matatizo ikiwa mingi mimi napelekea rais. So yeye anapelekea nani? Everybody is depending on him and everybody is looking up to him. So let's pray for him and support him as he leads our country to the next level. So leo sitaki kuongea mambo mengi, nataka tu tukamilishe hii hafla. Na mimi nakubaliana na DL na Felix tusifanye harambee ingine. Hawa waumini wa ACK wa Kapsabet wamefanya bidii sana jameni. Ile pesa nimesikia ikisomwa hapa, mimi nashangaa hao ni watu ya mashinani, waumini tu wametoa hii pesa mingi hivi. So you've done a lot of work and all the leaders who have supported you have also done a lot of work. Wacha leo ikuwe siku ya mwisho ya hii maneno. So mimi nataka niseme nimetumwa na rais ambaye amekuwa kwa hii harambee siku ingine na siku ingine na siku ingine, na hata leo ametumana hapa. So mimi nitatoa ile ripoti amenituma nayo, alafu wale wengine waliongea hapa sasa wakuje pia wasindikishe rais. Huwezi kuja hapa unapiga story alafu unapotea. Ama mnasemaje? Pick up Nandi, mnasemaje? Si namna hiyo? Ama tuwasamee hawa watoke bila kuto. Si lazima wafanye hiyo kitu? Si lazima wafanye hiyo kitu? Wangapi wanasema hawa viongozi hata hawa wafanye kitu jameni? Very good. So nianze na rais and kanisa, pongezi. Pongezi, congratulations. No, I read again. Ile ya kanisa ilikuwa 20, wacha nisome exact figure. Lete hii kikapu hapa. Hii tunamaliza in 3 minutes. Tutakuwa tumemaliza hapa. Wapi ile figure ya kanisa 27 point something? Nisome hapa. Kulikuwa na kuna kiongozi mmoja wa kanisa alitusomea vizuri the total, just the total because details tulipewa. Asanteni sana waskofu wa Kapsabet, waumini, mchango yetu sisi zote kama waumini wa hiyo uaskofu ni 27,259,266, 27,259,266. Wapigue makofi jameni. Here. Oh, this is okay, is part of that. Ye, msijali, tunaamini nyinyi na mume. Hata mimi sijabeba beba vitu hapa, lakini niko na maneno. Bishop Paul Korir na familia yake 500,000. Thank you, Bishop. Thank you, man of God.
Valley National Polytechnic.
Kitale National Polytechnic 50,000. Clergy wa Diocese ya Kapsabet 221,000. Asante sana. St. Paul's Theological College 20,000. Wow, Mothers Union 600,000. Ni vile tuko kwa kanisa, ningeuliza hawa mama ni fire si fire. Which one? Sunday School, Children Ministry, watoto wadogo na brigade 50,000. Wewe bado. Wewe ndio ile balance itabaki, wewe ndio utatoa. Wewe ni patron.
Nairobi team wajitayarishe.
Eh? Sawa, my brother.
Nairobi team wajitayarishe pia.
David Langat, patron wa ACK Kapsabet Diocese Plaza, yeye na familia yake shilingi milioni 3.
One 600.
Joshua Chepkwony, rafiki yetu Joshua Chepkwony ametuma 600,000.
Sam Bellion 1.
Kipsang Belio PS wetu wa immigration 200,000.
David Muge 300.
David Muge rafiki yetu 300,000.
Ayas Mirali
Ayas Mirali 1 million.
Kili
Kili George Hosea Kili anatoka area hii pia 1 hey,
100, 100,000.
Niseme
100,000.
100,000.
David mwanabiashara 2 million.
Mwanabiashara au watu wote nasoma ni watu ya DL. Huyu Langat huyu alianza na milioni yake 3, 600 ya Joshua, ule Joshua Chepkwony, 200 ya PS Belio, iko huyo, who is the latest?
David Muge,
David Muge 300,000, Merali 1 million, Kili 100,000, Avid 2 million, yote point
Ayas Mirali, Kili 100, Avid yote 7 million 7 point
yote ile DL amesanya 7.2 million. DL ni fire si fire.
nasindikizwa na AIC.
Amesindikishwa na AIC Ndaptabwa 60,000. Thank you very much. Thank you very much.
Naomba Sudi kwa sababu
Ati Sudi we ulialikwa na ngoja, sio hiyo atasindikisha boss. Sisi wote ni jeshi ya boss. Wacha ku hiyo utafanya siku ingine. Bas, tuendelee tusiendelee? Bas, Kericho, na vile Askofu Ernest alisema, hawa Kericho niko very careful kwa sababu ni in-laws. Siwezi ongea sana wakiwa area, wanaweza piga mimi fine. 120,000 Diocese of Kericho. Thank you, Bishop. Bado umesindikishwa na Cathedral 110,000. Bishop elect wa Maseno East 30,000. Thank you, Bishop War. Anaitwa Translight Count or Translite Sacco 10,000.
Vijana wa Diocese of Kapsabet.
Vijana wa Diocese ya Kapsabet ya ACK 21,000.
Anglican Principals Association.
Anglican Principals Association 50,000.
Reverend Abraham
Reverend Abraham Chepkaroi from Diocese of Mount Kenya South
Diocese of Mount 25
25,000.
na kuna 20,000 from CEO Kenya Veterinary Vaccine.
An additional 20,000 kwa simu from the CEO KEVEVAPI. Diocesan staff 20,000 ya Kapsabet. Reverend Ruth Mwita, visiting clergy 30,000 from Nyahururu Diocese. Thank you, Reverend.
Then ya Tulon Parish.
Tulon Parish wameleta 100,000, makofi.
Tumemalizana na kanisa? Tumemalizana? Bas, wacha sasa nipatiane risala ya rais. Mbona mnaniangalia hivi kama mnajua nataka kusema nini? Eh? Niseme? Niseme? Kwani mko na habari ni ngapi? Mbona mnakaa kama mko na network kidogo hivi? Niseme? Niseme? Bas, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto amenituma na shilingi moja moja moja, milioni moja moja moja, milioni 50.
Kongo iwe, Kongo iwe, kita yetindenya, Kongo iwe,
Rais ni fire, si fire. Rais ni fire, si fire. Wacha nione salamu ya Rais William Ruto jameni, Rais William Ruto jameni.
oh Kongo iwe, Kongo
Aendelee asiendelee?
Aendelee. Yetindenya.
Atujengee atusijengee? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mnasema two term. Mnasema two term. Mnasema two term. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term. Bas, kufika hapo sasa nataka niite watu ya kusindikisha mdosi. Si namna hiyo? Si niite watu wa kusindikisha pesa ya rais? Niite hao waheshimiwa wasindikize rais? Niko na swali. Si mimi nimesema mimi ni mtu yenu? Si mimi natoka hapa Kipkure? Hii Kipture hii. Si mimi ni mtu yenu? Si mimi ni mtu ya area? Si mimi ni mtu ya kwengine wenu hapa, mimi ni Bakule. Sasa nauliza, mimi nauliza hivi, si nimeleta pesa ya rais? Si nimeleta pesa ya rais? Si nimeleta pesa ya rais? Sasa kama nimeleta pesa ya rais na mimi ni mtu yenu, na mimi nakazana kusaidia rais kazi, na nimeleta pesa yake, na mimi ni mtu ya Eldoret, iko maana nitoe pesa? Eh? Hata mimi nifanye kitu? Basi hata mimi lazima nisaidie rais kwa hiyo kazi kubwa amefanya. Mimi namsindikisha kidogo, lakini mjue mimi ni deputy, mimi sio rais. So hata nikisindikisha na kidogo ni sawa, ama namna gani? So nasindikisha rais na shilingi milioni 10.